Wote ofisini kwangu sasa hivi.
Sawa. Nini tena?
Hamna kuingia huko.
Nataka niangalie mke wangu.
Subiria, tutakuletea majibu hapa. Nini? Wewe umeleta mgonjwa umetuachia.
Sasa nataka niangalie hali yake bwana.
Hali yake ni nzuri baba.
Nimeshaona hapa nani daktari ameingia hapa na kutoka. Wewe katika ingia hapa ndio kutoka. Sasa sijui kinachoendelea ndani nini.
Mgonjwa yuko salama, wewe kakae pale. Usubirie majibu.
Nataka mniambie ni nani amehusika kumpokea yule mama mjamzito ambaye tumetoka kumhudumia sasa hivi. Hey, tell me please.
Dokta, ni Nurse Margaret ndo amempokea.
Nurse Margaret, tell me what happened?
Alikuja tu nikamhudumia.
Are you serious? Alikuja ukamhudumia akazidiwa. By the way, it's a syringe ambayo ina toxic. What kind of medication is this? Mnajua nimejitahidi kucheza na saikolojia za akili zenu. Like serious. Vichwa moja, mbili, tatu. You have the same decision.
Hapana dokta, niliwaambia lakini wakawa hawanisikilizi kwa sababu inaonekana kila mtu ana maamuzi yake.
I wonder kuona your personal issues, mambo yenu ya mtaani, the way you live in this society, mnakuja kuyachanganya na taaluma yenu. I wonder kama vile hamjapita chuoni kupata ethics, namna gani watu wa afya wanatakiwa kuwa. We deals with people, we deals with life of people, guys.
Dokta, tunaomba utusamehe, haitojirudia tena.
Now, this is last warning. And ikitokea next time mmefanya the same mistake, hakutakuwa na haja ya kukaa kikao chenye same agenda like this. It's strict punishment. Get out of the office now.
Niliwaambia hamjangu kunielewa. Lakini mbona unakuwa hivyo lakini?
Karibu.
Bila shaka wewe ndio mume wa yule dada ambaye ni mjamzito.
Ndio, ni mimi.
Okay. Pole kwa changamoto iliyojitokeza.
Kiufupi bado sijapona. Maana ile hali imenichanganya sana kichwa changu. Siko sawa.
Naelewa. Kuwa na familia ni jambo kubwa sana, hasa hasa kuwa baba. Kwa sasa hali ya mgonjwa ilipofikia,
Ameupa mkojo nikanyaga maji. Sasa niwaambie hivi, hiyo kitaalamu tunaita kwamba kama umechoka na kazi usianze kuboboja boboja, kwa sababu ubongo unafanya kazi ya kusense na kupokea taarifa pamoja na kufanya kazi. Sasa kama ubongo wako uta lose control, ukaanza kuongea ongea maneno ambayo hayapo, unaweza ukaenda nyumbani. Hayo siku nyingine yatakuja kuwaletea shida. Leo tumesamehewa, lakini naambia hivi, mimi sitokuja kuvaa tena makosa yenu. Naambia hivyo mnielewe.
Hivi wewe una shida gani? Yanakuhusu? Yanakuhusu na kuuliza?
Bora hata asinihusu, kwa sababu kisayansi na kitaalamu tunaita kwamba ukiingilia kitu ambacho hakikuhusu na kinahusu mtu fulani kwenye nyadhifa fulani, unaweza ukamshauri ili kusudi apate upeo zaidi wa kufikiria na kuelewa jambo jingine. Sawa.
Na wewe fikisha hapo, usituchanganye kisha vurugu huko hapo unaendelea kuvuruga. Kwenda sawa.
Na kisayansi pia na kitaalamu tunaita kwamba mtu mwanadamu yeyote anapofanya kitu akiambiwa aache, aache. Sasa limewakuta jambo, ndio mnataka kuniambia tunafanya kazi muda wote mnakuwa mnapiga telefoni. Sasa linakuja kubwa zaidi ya hili, naondoka.
Kwenda zako.
Safari njema baba, hatutaki ushauri.
tumejitahidi kwa nafasi yetu sisi kama wataalamu, tumeweza kumpatia matibabu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo anaendelea vizuri tu.
Afadhali. Yaani hapa nakwambia kiukweli, yaani naumia sana. Najua ukiwa katika hali ile kiukweli sio vizuri tena, akawa na changamoto kama usema. Yaani hapa nilipo nimeshachanganyikiwa sema.
Katika hali kama zile za matazamio,
Ndio.
mara nyingi inakuwa ni hali za kawaida kwa mama wajawazito.
Unajua dokta, kitu nishangaza sana, mke wangu nimetoka naye vizuri tu pale nyumbani. Alikuwa na hali tu ya kawaida tu kama malaria malaria. Sasa nimekuja kufika hapa nani hospitalini hapa. Kiukweli nimeona hali kama imechange. Sio sawa kama alivyotoka nyumbani. Mimi nimebahatika tu ghafla. Sijui ni kwa nini dokta.
Ni kweli unachozungumza, na hata taarifa ambazo nililetewa hapa na wauguzi ni kwamba mke wako alikuja ikiwa na utimamu wa viungo, yani maana yake ana nguvu na anatembea mwenyewe. Lakini unajua kwa kipindi cha matazamio ambacho yuko nacho mke wako katika hali ile ya ujauzito, hali huwa zinabadilika badilika. Yanaweza leo asubuhi akaamka vizuri, lakini jioni hali ikawa mbaya. Hiyo ni kwa sababu ya hormone imbalance katika mwili wake. Mfumo wa homoni unakuwa hujakaa sawa sawa kwa sababu ya kile kiumbe ambacho yuko nacho tumboni. Na kwa hiyo naomba nikutoe hofu. Sisi kama wataalamu wa afya tumejitahidi kulifanyia kazi kwa uwezo wetu, na nadhani ndani ya muda mfupi tunaweza kumruhusu mke wako aende nyumbani, isipokuwa tu akisharudi nyumbani akuwe na uangalizi wa karibu, na mimi nitakupatia mawasiliano yangu ili kama kutakotokea mabadiliko ya aina yoyote uweze kunipigia simu na nitafika nyumbani kwa ajili ya matibabu. Sawa sawa.
Nakuelewa sana.
Ya,
Kuna kitu kimenishangaza pindi nakuja na mke wangu hapa hospitalini.
ndio. Ni kitu gani?
Nimefika pale nikakutana sio na yule wanamuita dada Messi, na wanamuita Margaret sio. Nimefika hapa katika mapokezi yake kweli sikupenda.
Yaani amenipokea ila amenipa maneno fulani ya kashfa ambayo sijapenda kiukweli. Sasa sijajua sheria hapa, nikasema labda imeshabadilika. Oh, ndio nikaona nikuelezee kama dokta wa hapa, kwa mtu ambaye tunakuheshimu. Unaona, sasa sijui kama hapa imekaaje hapa, sijaelewa vizuri hapa. Unaweza ukanifafanulia zaidi?
Kwa swala kama hilo nakuahidi kwamba nitalifanyia kazi kwa sababu ni swala ambalo liko ndani ya uwezo wangu. Kama sio kuliondoa basi nitalipunguza. Unajua masuala mengine bwana, yanayofanywa na binadamu ni ya kimazungumzo zaidi, si unajua? Kwa sababu mtu anaweza akaamka leo akawa yuko vizuri au anaweza akawa na changamoto. Kwa hiyo nisikupe shaka na kuahidi kwamba siku nyingine utakapokuja basi jambo kama hilo halitojitokeza tena, na kama likitokea limejitokeza, basi ni lazima unione na niambie limetokea katika namna gani, ili mimi nijue namna gani naweza nikalizungumza na watu tukalielewa lisijirudie tena. Unielewa?
Inshallah.
Basi mimi napenda nikutakie siku njema. Karibu sana.
Asante sana. Kabla sijaondoka, ningependa niondoke na namba zako.
Ndio. Aha. Basi naomba nipatie simu yako nikuandikie.
Maana namba ni muhimu sana. Nashukuru sana.
Na asante sana.
Tawasiliana.
Karibu sana.
Asante sana.
Kuna mtu.
Nani? Mpaka sasa unasubiri nini ndani?
Kuna kazi nilikuwa namalizia hapa, lakini sio muda mrefu sana nitaenda.
Nafikiri muda umeenda sana, ni vizuri kwenda nyumbani.
Sawa.
Sawa. Naomba nikuachie na kati langu, sababu kule nimeshafunga ofisi yangu. Utanifanyia kwenye ofisi yangu.
Dr. Frank.
Akili maisha usilale, wenzako watakuchezea mpaka ndani. Ona na penzi misuko kwa yule anampenda na jirani. Oh, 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 daktari wa kijiji, daktari wa kijiji.